Kwamba nchi yetu imefika mahala kwamba ile elimu ya watu kujua kwamba hii nchi ni ya kwetu wote ni kosa la jinai hapa Tanzania. Sijui tunamuumiza nani? Hivi kweli tuna wasomi? Sasa ina maana mtu anaposoma basi uaminifu anaona ni kazi bure, natuharibia maisha. Mimi nilizani watu mnaposoma ndio uelewe hata umuhimu wa kusema ukweli, umuhimu wa uaminifu. Sasa kumbe kwetu sisi hapa kosa, mtu akishajua kwamba hii kumbe nchi ni ya kwetu wote, hatupaswi hata kutozwa bima wala hatupaswi hata kutozwa mikodi ambayo sio ya lazima. Hii nchi ni ya kwetu wote. Alafu nchi hii ni tajiri. Maskini wa Mungu, kama tukija kupata jembe ambalo tena linakuwa misiri ya kina Magufuli, hii nchi ni tajiri sana. Kwa kweli katika nchi teule wanajidaigi wengine eti nchi teule chakuwa kila siku mnachinjana. Nchi teule ni Tanzania bwana. Utajiri wa dunia, I say, Tanzania inahusika kabisa. Ina uwezo wa kuilisha dunia Tanzania. Lakini leo sisi hata maskini yule wa mwisho kabisa ambaye hata milo miwili hana, anajaziwa vipengele vingi. Elimu bure, lakini kila siku kule michango mashuleni ni hatari. Bima yote, yani anayelengwa ni sasa. Kwa kweli hata mimi nasema kwamba hii nchi tunaiharibu. Hebu jaribuni kuwajibika wasomi wetu. Kweli mnakuwa mmesoma hafu mnabuni kumjazia tu kodi malimbikizo huyu mnyonge, yani ajaziwe. I say, kwa kweli hapana. Hizo nguvu zenu hizo sio za kwenu. Hizo nguvu hizo ni za wote. Siku ambayo ikageuka sasa kwamba ifika mahala sasa basi naweza mkalaumu watu. Hata sasa hivi mpaka tumefika kwamba ukisema kwamba nchi ni ya kwetu wote unahukumiwa kifo. Kwamba jamani, rushwa zimezidi, haki haipo katika nchi, kosa. Sasa tuambizane yapi sasa? Kwa sababu kawaida mtu unapokosea ambiwe umekosea, unapopatia.